Mr. Omondi, nimekwambia nataka tuongee kidogo na mzigo wako hapa.
Ni mzigo gani?
Mr. Omondi, hizi ni pesa.
Lakini mimi sihitaji pesa.
Najua unahitaji pesa, lakini sura, macho, hata unavyoniangalia inaonyesha unahitaji pesa kuliko kitu chochote kile. Nimeweka kwa ajili yako na nilipanga nikikutana na wewe nitakupatia. Nitakusaidia bwana.
Alikuwa anasemaje tena?
Shika.
Nini?
Fungua.
Pesa ya nini?
Yaani hata sijui, ila amenipa tu jamaa.
Hivi Abu, kuna jambo gani la siri kati yako wewe na yeye?
Tina. Yaani hata sijui ni kujibu nini, lakini hakuna siri yoyote kati yangu mimi na yule jamaa.
Abu, kama kuna kitu unanificha kuhusu wewe na yule kaka, siku nikija kufahamu utaniona mbaya.
Nikwambie kitu Tina. Hizi pesa hupaswi kunirudishia.
Za nini?
Mpelekee mama akalipe benki.
Oh, kumbe ulimwomba pesa eh?
Naanzaje kumuomba Tina wakati tulikuwa wote muda wote huo?
Kajuaje?
Hilo ndo swali ambalo hata mimi najiuliza, amejuaje? Ila kama nilivyokuambia, chukua hizi pesa. Alafu mimi na wewe tutadiscuss jinsi gani ya kumpata yule jamaa na kuzungumza naye. Shika bana. Sawa. Okay.
Mama, pesa hii hapa. Utapeleka marejesho bank.
Pesa hizi mwanangu umezipata wapi?
Nimepewa na Omondi.
Omondi? Yeye amezipata wapi?
Amemwazima tu rafiki yake mama.
Haya, mwambie asante.
Okay, bye mama.
Haya.
Mwanangu mimi kazi ishanichosha. Haiwezekani kazi every day. Wanakuja watu wa massage, wanakuja yani hatushiki mashine kunyoa. Mishi jana kanionyesha bunguru la hela 35,000. Master nini naitwaje?
Masa.
Massage.
Tamaa zako zitakuponza.
Mimi nimeondoka na mbupu kama nilivyozaliwa yani. Sina hata mia. Yaani kila mama unamuona mama ntilie nimeonja onja yani.
Ya mwanangu, tamaa zitakuponza.
Hawa wataniua.
Sema wewe na Mishi mwanangu kuna kitu.
Hey, Omondi.
Hivi meneja?
Ha, sawa. Winnie aliniomba namba zako. So atakucheki.
Okay, poa.
Basi mimi niko ndani.
Hamna no.
Sasa umeona, yaani wanaume mbea bwana. Sasa kama Winnie kaomba namba si umpe. Mpaka tuone impact zako kwenye maisha, uje live utuambie oh, Winnie kaomba namba, mpe namba, toa namba mjomba. Shenzi nini? Nataka upore pikipiki.
Wewe una matatizo gani mwanangu?
Yaani anataka tumuone kwamba ana kipaumbele sana kwenye maisha yetu. Yaani bwana, duniani hapa kuna viziba tumbo.
Didi, ni muda mchache sana nimekufahamu, lakini huwezi amini, umenikaa sana kichwani.
Nashukuru bosi.
Hapana, usiniite bosi, naomba uniite jina langu.
Sawa dada Winnie.
Dada tena?
Okay, fine. Naomba nikuulize kitu Didi. Una mke?
Sina mke ila nina mchumba anampenda sana.
Ah, okay Didi. Tutazungumza siku nyingine, maana kuna wageni naenda kuwapokea airport. Sawa Didi.
Ah, Omondi.
Niambie mimi. Fresh. Huyo uchukua vimaji bwana kwa bwana Chiroaya.
Sawa. Hivyo bwana Winnie unaongea naye kweli?
Huyu nimeongea naye siku chache zilizopita pale siku ulionipa namba ile. Niliongea naye lakini hatukufika mbali sana, ikaenda hatukumalizana hivyo.
Fanya uwe unamcheki. Unajua yule bosi yule.
Ndio.
Pengine atakupa michongo mingi mingi zaidi na zaidi.
Haina noma, mimi nitamcheki. Hii simu nagoma kupokea jamani.
Nani?
Tina wewe anapiga afu sijui simu nagoma kupokea. Jamani nyie mauzauza haya. Halo, kipenzi cha mimi. Mama amelazwa? Okay, nakuja sasa hivi, nakuja.
Unasema nani amelazwa?
Mama yake na Tina amelazwa.
Oh.
Naomba basi nikamcheki meneja alafu nitakujulisha kitakachojiri.
Sawa, wewe utanijulisha. Lakini kama nilivyokuambia, hakikisha unamcheki Winnie.
Hamna noma, mimi nitamcheki.
Halo anko, umefika wapi? Niko hapa nje, ukifika utaniona. Haya.
Tina. Vipi hali ya mama?
Kiukweli hali ya mama sio nzuri. Presha imeshuka sana.
Nilikuwa nakunywa kama mjomba. Haya, dada kaanza udi na udi namba ngapi?
Amelazwa hadi namba 1.
Namba 1.
Anko,
Mimi sasa ndio nikamwona dada yangu.
daktari kasema tumwache apumzike kwanza.
Sasa kama kitu cha polisi kitu gani tunazini kama kitu cha polisi? Hapa si hospitali toka nikamuone. Nimekuja ayai unaona, nimekuja ayai hapa.